Ngendembwe za kwetu.
Ndivyo ambavyo tumekamilisha mbeleko kiupekee kabisa kutoka maeneo yale tulipokuwa tukizungumza na Mama Amina. Ila ule wasaa wa Ngendembwe, visa mkasa, udambudambu, zanduzandu ni huu hapa. Kunani leo kwenye Ngendembwe bro? Miwani mikubwa nini?
Safi.
Mbona unakuta nani?
Kama kawaida naitwa Faraji aka Chinga Classic.
Faraji. Chinga Classic.
Yes sir.
Chinga Classic baby.
Kutoka Konde Boy yuko kati.
Washa, usiniambie.
Kama Chitoholi ndo kule.
Kutoka Chitoholi.
Sana tu.
Mimi nataka unipe ngendembwe zako vile visa mkasa na ule udambu udambu.
Katika harakati zangu ambazo sitaka nikalisahau yani katika harakati za maisha. Harakati za maisha kiukweli yani mimi kwanza kabisa sitakuja kusahau jambo moja yani. Juzi kati hapa mimi na goli langu hapa barabarani hapa. Yani kifupi yani kwamba sasa kwa sababu kwanza basi nina kovu hapa. Si unaona hapa kati hapa?
We, aya nimeliona.
Hapa nina kovu hapa kwa napambania ugali yani. Katika kupambania ugali watu wakaniweka nondo nini, afu ile mpango mzima. Kwa hiyo mimi sitakuja kulisahau kweli kutokana na nini? Yani na moyo ujasiri wa kupambania ugali yani katika maisha.
We.
Kwa hiyo sitalisahau pia.
Ukasema afe kipa afe beki.
Yani ile kama kawaida kama vile mpira urudishe kwa kipa, mpira uanze kuweka kati tena kama kawaida.
Sasa kwa nini watu wote mnaotoka Mtwara mnajiita yani ni wa Makonde sana, lakini kwa nini mnajiita tu Konde Boy?
Mimi sijiite Konde Boy kutokana na mimi naitwa Chinga Classic.
Chinga Classic.
Hilo jina langu kutoka kitambo na hiyo jina Chinga Classic na maana yake yani. Mimi mwanzo nilikuwa napiga mitumba, nauza mitumba nini unaona, nikaa na bango balo kubwa nakata mabalo nini. Kwa hiyo watu wenyewe kutokana na wakifika wanakubali mazingira jinsi yalivyo. Wewe mwanangu piga Chinga Classic. Kwa hiyo mpaka leo Chinga Classic Boy, Chinga Classic Boy. Mpaka boda langu lenyewe ukilicheki na Chinga Classic Boy lipo kati hapo. Chinga Classic Boy. Kama kawaida. Sio kama Konde Boy. Konde Boy watu wananiita kutokana na sinajua nyumbani niko kuma sasa hivi mtu mkubwa yule, mimi ndugu yangu lazima nimkubali kwa sababu gani?
Ila unamkubali. We.
Sipomkubali yule pale nilikuwa nimepoteza. Yaani kama mtu una taifa lako yani.
Ana nyimbo yake moja inaitwa Never Give Up, sijui unaijua?
Hiyo yani nikitoka nyumbani kabla ya kuondoka kwanza naiweka kwanza naisikiliza vizuri. Nikishasikiliza ile pale ndo naondoka nyumbani.
Chitoholi.
Chitoholi lazima nisikilize.
Unaweza ukatuimbia kidogo?
Sio sana kwa sababu sijui.
Tunaweza ukaimba wote ili mradi tu mtazamaji apate ladha.
Unajua sijui.
Let me tell you my story.
Yeah.
Nilizaliwa Mtwara Tanzania.
Twala Tanzania toka kijijini Chitoholi.
We hapa mjini umevamia.
Nimevamia.
Ndoto zako zilikuwa kufanyaje?
Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia.
We awote.
My daddy I'm sorry, swala tano kupenda ilifuziki.
Asante sana bwana.
Poa poa.
Mimi nakushukuru sana.
Safi pamoja.
Tumeweza kucheka, tumeweza kuenjoy kwa raha zetu, kwa shida zao. Hapa ni raha tu chungu napatikana kule Leba. Na ndio maana nikakwambia kwamba hizi ni Ngendembwe, visa mkasa, udambu udambu, uzandu uzandu tunaopata kwa wingi sana huku kwetu.
Hapa naongea.
Asante sana Zura Fashion kwa kuweza kunipendezesha mpaka Chinga Boy ameamua kunisifia kwamba nimependeza. Respect kwako mami. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Ngendembwe ile ule wasaa wa kungwi ni huu hapa. Unaambiwa kwamba kuvaa dira si kazi, kazi kujua kulikamatia.
Kazi kulishikilia.
Wacha.
Kulishikilia ndo kazi, ila kuvaa moja tu na nyama ukitembea minyama itingishe minyama tu.
Na raha ya dira we na nyama.
Yaani unatingisha minyama.